Tudogo hata hatuishi. Da, jamani. Yule kijana yule mweupe mweupe hivi yule mzuri mzuri. Na Mungu kamuita. Maskini. Lakini ndo hivyo mamangu, kazi ya Mola haina makosa eti. Haya poa basi, ngoja niangalie likizo ijayo, mimi nitakuja huko kutoa hata pole. Cho. Haya sawa. Ah. Dada, hivi huyo Mungu huyo ni nani? Chuma. Ebi, Mungu ni Mungu tu mama. Sasa dada, Mungu ni Mungu tu. Hivi huyo Mungu ni mweusi, mweupe au anafanana fananaje yani? Ebi, Mungu hana rangi, yaani unajua Mungu ni Mungu tu. Cho. Sasa kwa nini huyo Mungu anapenda kuita watu wazuri wazuri wenye moyo mizuri, watu mahendi sana, anashindwa kuita watu vibaka, wezi, watu wenye roho mabaya wabaya, anachukua tu watu tuzuri tuzuri masikini. Amekaita koka kijana ka watu kazuri kankuja hata kwangu. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu anamuita mtu yeyote yule ambaye anaona muda wake wa kuitwa umefika. Kwa hiyo mimi siwezi nikaelezea kwa nini. Hebu dada, mimi nataka kwenda kumuona huyo Mungu na mimi. Mimi nataka kwenda kwa huyo Mungu. Unataka kwenda kwa Mungu? Nataka kamuone. Utaendaje? Hivyo hivyo tu mimi nataka niende.
Nenda, kwani mimi nimekuzuia?
Au wewe hutaki nikaenda, labda na wewe ni mubaya, una roho mbaya, unafanya matendo mabaya, ndio maana hutaki mimi nikaenda.
Hebu usinipande kichwani, sawa?
Chu. Yaani hili dada ile halina hata haya. Subiria, nitaenda kuitafuta mwenyewe njia ya kwenda kwa Mungu, nitaenda. Alafu nitaenda kuangalia TV, nikimaliza kuangalia TV naenda kwa Mungu na mimi kumwangalia huyo Mungu anaoita watu wazuri wazuri. Cho.